Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasr al-haq bil haq wala hadi ila siratillahi mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa' wa fad wal istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Saidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiendelea na darsa letu fupi ya tafsiri muyassara katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Mushaf, tuko bado katika sura ya 87 kwa taratibu ya Mushaf, Suratul Ala au ijulikanavyo kama Suratu Sabbihisma Rabbikal Ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameumba Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kuweka sawa katika viumbe vyake. Tukazungumzia kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kivyovyote alikuumba wewe, kivyovyote unaona viumbe vyake ni usawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba, na wala wewe usitamani alivyoumba mwingine au usitamanie mwingine, kwa nini huyu hakuumbwa kama kitu fulani. Na ni neema ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haitakikana kwa mu'min ifikie hali kwa hali yoyote kukufuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuumba nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe alipokuumba usimwangalie walingine, wewe jiangalie wewe mambo ngapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuneemesha nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Al-Kahf aya yake ya 37 anasema, faqala lahu sahibuhu wa huwa yuhawiruhu akafarta billadhi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawaka rajulan. Pindi yule bwana baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumneemesha neema ya mali, mabustani, mali mengi, Mwenyezi Mungu akamneemesha na neema watoto, kizazi, akakuwa na kizazi kubwa, akakufuru neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenzake alikuwa mja mwema, akamwambia kweli wewe waweza kumkufuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, waweza kumkufuru ambaye kakumba wewe kutokana na matope, kisha kutokana kwenye tone la maji la manii, kisha akakusawazisha katika vizazi ya mama yako kwa muda miezi 9. Je, waweza kumkufuru kweli aliyokupitisha katika hii marhala zote, katika hizi etape zote? Kweli waweza kumkufuru? Na ule yoyote unamwona iko chini yako, naye hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio usawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa zingine inakuja kutokea mwanamke kaumbwa, lakini mwanamke hawezi kuwa sawa kama mwanaume. Kwa nini atakuwa sawa kama mwanaume? Mwanamke ana upungufu. Ile wewe unaona upungufu kwa mwanamke au kwa mwanadada, jua kama ni ukamilifu wewe kwa mwanaume. Kuna mambo mengi unakuta mwanaume ana nguvu, mwanamke unakuta sifa mwanaume unakuta na nguvu, lakini unakuta mwanamke hana nguvu kama mwanaume. Lakini unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo hivyo kaweka mambo mengine kwa mwanamke yenye haiko kwa mwanaume. Mwanamke ana atifa, mwanamke ana upole, mwanamke ana rahma, mwanamke ana huruma. Mwanaume saa zingine unakuta ana huruma. Mwanamke anakuwa na mapenzi ya kupindukia, mwanaume unakuta mapenzi yake yanakuwa ya period ama ya wakati fulani. Sasa unakuta upungufu ya huyu mwanaume, mwanamke anakuja kuikamilisha, na ndio utakuta hawa wawili wanapokutana wanapata kulea mtoto malezi ni malezi iliyokuwa ya sawa, ya sahihi. Juu ikiwa kama baba atakuwa na msimamo ya ukali na upande ya pili mwanamke hana upole, basi ujue mtoto anaenda kuharibikiwa. Na mara nyingi tunakuta watoto wanakomaa upande moja, upande ya baba, unamkuta tabia kidogo haitakuwa kama yule mwaliishi na baba na mama ndani ya nyumba, kidogo utakuwa tofauti tofauti kidogo, isipokuwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumlea mtoto bila baba bila mama na akawa mzuri zaidi ya watu wote. Lakini hii tunazungumzia kwenye kanuni ya binadamu. Waladhi qaddara fahada, ala haqu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kakadiria na kuongoza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amekadiria kila kitu kwa kiviumbe vyake na akaongoza kwa kufikia kila jambo kwa alilolipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni riziki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameikadiria kila mtu na riziki yake na anamuongoza kila mmoja sehemu atafikia kupata riziki yake. Lakini haijamaanisha mtu anaposikia kama Mwenyezi Mungu amekwisha kukadiria riziki ya kila mmoja ndio mtu afunge mikono akisubiri riziki. Mwenyezi Mungu amekwisha kuandikia kila mtu riziki yake. Ubaki peke yako unasubiri kufuate riziki. Fala buda min akhdhi bil asbab. La buda kutafuta kucreate masababu, kutafuta kujisukuma, lazima kujisukuma kikazi na sio kuikaa msikitini. Usiwe kama wale mabwana watatu Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Wale mabwana watatu Saidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu aliwakuta msikitini, anakuta wanafanya ibada. Ibada ni kitu nzuri, alhamdulillah, yani wao na ibada peke yao. Saidina Umar akamwendea mmoja. Kila Saidina Umar alikuwa akienda akirudi anawakuta msikitini, akienda akirudi anawakuta msikitini. Akajiuliza, hawa wanaishi vipi? Akamwendea wa kwanza akamuuliza Saidina Umar, wewe wafanyaje kwa kuishi, kwa kupata chakula, kupata riziki? Akamwambia, ana Abdullah yatini yarzukuni kaifa sha. Anaambia mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, ananiruzuku kwa njia yote Mwenyezi Mungu mwenyewe anataka. Saidina Umar akamwangalia akashtuka, akashangaa. Saidina Umar akaenda kwa wa pili. Alipofika kwa wa pili akamweleza maisha yako yaishi vipi kwa kupata riziki. Akamwambia, inna li akhin yahtatibu hataba fi aljabal fayabiuhu fayakulu minhu wa yatini kifayati. Akasema mimi na ndugu yangu, hakika mimi na ndugu yangu, ule ndugu yangu huwa anaenda majabalini huko maporini, aenda kata kuni, anachukua kuni analeta sokoni, anauza hizo kuni. Akishauzisha kuni ananiletea mimi riziki anatoa riziki yake na mimi ananiletea fungo langu la riziki. Saidina Omar akamwambia, akhuka a'badu mink, akamwambia ndugu yako ni mja mwema na ni mwenye ibada zaidi yako wewe. Akaenda kwa ule jamaa watatu, ule mtu watatu. Alipofika mbele yake akamuuliza, vipi na wewe waishi vipi kwa kupata riziki? Akamwambia annasu yarauni, watu huwa wananiona, wayatuni likifayati, ase watu huwa wananiona kisha wanakuja kunisaidia. Saidina Omar wote watatu akawafukuza na kuwafukuza msikitini. Kwa nini Saidina Omar aliwatoa? Kwa kuwa riziki, ajapokuwa Mwenyezi Mungu anasema waladhi qaddara fahada, Mwenyezi Mungu anakadiria riziki ya kila mtu na kumuongoza kila mtu kwenye riziki yake, haijamaanisha ufunge mkono. Saidina Omar aliwatoa ndani kwa kuwa Saidina Omar anajua katika Suratul Jumua aya yake ya 10 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mkishamaliza swala, kuswali, unapomaliza kuswali, unapomaliza ibada yako, unapomaliza kufanya dhikri, unapomaliza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawanyikeni katika ardhi kwenda kushuhudilia, kwenda kutafuta riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza jinsi hakuna ndiyo riziki imekwisha kuandikiwa, lakini usifunge mikono riziki ikakufuata au watakuletea. Wewe mwenyewe lazima ukue. Fala budda min akhdhi al-asbab waladhi qaddara fahada. Hivyo hivyo katika visa vinatokea saa zingine viliwahi kutokea ya Ibrahim ibn Adham. Huyu alikuwa mwanachuoni zahid. Ibrahim ibn Adham alikuwa na ndugu yake, kisa ndugu yake akiitwa Shakiki al-Balghi. Huyu Shakiki Balghi ni ndugu yake na Ibrahim ibn Adham. Alikuwa ni tajiri mkubwa, anajulikana katika mji, anajulikana utajiri wake. Siku moja akamwaga ndugu yake, huyu ndugu yake Shakiki Balghi anamwaga Ibrahim ibn Adham, anamweleza mimi naondoka safari yangu za kawaida za biashara. Lakini baada ya muda mfupi aliondoka, ndugu yake anamuona anarudi. Kawaida yake si kawaida kurudi mapema. Akienda safari ya biashara huwa anakaa muda ndio anarudi. Lakini alimuona anaenda kisha muda mchache tu anarudi. Akamweleza kwa nini nakuona unarudi? Akamweleza wallahi mimi nimetosheka na kila kitu. Mambo nilikuwa nashughulika nayo sana kutafuta biashara. Biashara ni juu ya kupata riziki, juu ya kupata utajiri. Naona kama riziki tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kugarantir, amekwisha kukafili, amekwisha kukadiria kila mtu. Alisema mimi nilipoenda sehemu nilipopumzika njiani, nimeona ndege dhaifu. Ni dhaifu, haiwezi kuruka, Pia ni kipofu, ndege jicho moja haioni. Nikaona haiwezi kuruka, haiwezi kutafuta riziki yoyote. Nikawa najiuliza ndege kama hii yafanyaje hata kupata riziki? Ase baada ya muda nikaja nikaona ndege nyingine kubwa yenye afya nzuri yenye nguvu inakuja kwa ile ndege dhaifu ndogo, inakuja na chakula, kisha inaanza kumulisha ile ndogo. Kwa ile ndege dhaifu ilikuwa hata kula haiwezi kula peke yake, inakuwa nachukua chakula ilileta inamtia mdomo ya ile ndege dhaifu. Nikapita naelewa kama manake sehemu yoyote mtu anakuwa, sehemu yoyote kiumbe chochote kiko, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampelekea riziki yake. Basi na mimi naona basi haja gani ya kujisumbua masafari ya biashara, niende tafuta biashara na riziki Mwenyezi Mungu tayari amekwisha kuandika. Huyu ndugu yake bin Ibrahim bin Adham akamweleza, ya akhi, anta tarda an takuna tayra dhaif badala an takuna tayran qawiya. Aseme wewe unaridhia uwe njo ndege ile dhaifu badala ya kuridhia uwe ndege ile ya nguvu yenye wale wadhaifu watakutegemea. Ile ndege dhaifu inategemea wale wenye nguvu watausaidia. Wewe unaridhia njoo uwe ndege dhaifu badala ya kuridhia uwe ndege ile yenye nguvu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha katika maisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katumba, ni lazima jitwa jitihada, lazima mwanadamu utafute. Waman jadda wajada. Pindi unapotafuta na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuona, pindi atakuona unaanza kutafuta, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia. Unapotafuta riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapotawanika kutafuta riziki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya yake ya 4 Mwenyezi Mungu anasema waladhi akhraja almara, utakuta Mwenyezi Mungu ambaye kaotesha malisho, kaotesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimea ya chakula na aina zake zote, hivyo hivyo matunda yeye tunashahidilia sisi wote na uzuri wake na onjo zake nzuri na kupendeza kwake. Hizi zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha katika ardhi, na haijazungumziwa mimea peke yake na matunda peke yake, lakini kazi hizi zote tunashahidilia zinaingia hapa. Waladhi akhraja almar'a, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shahidilia gisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makampuni tofauti tofauti, biashara watu gisi inaendelea. Mwenyezi Mungu anataka tupate yote, tupate mafundisho kwa haya yote. Hii yote tunayaona yanapambika, yanapambika katika dunia. Matunda mazuri, mimea mazuri yanapendeza na dunia, chakula, aina chakula tofauti tofauti ya kupendeza. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faja'alahu ghuthaan ahwa. Lakini haya yote yanapendeza ndiyo, lakini baada ya muda unakuta yanaanza kubadilika, yanaanza kubadilika rangi, yabadilika forme yake hadi yakauka na inakuwa mpaka inageuka inakuwa takataka, inakuwa uchafu. Hii inamaanisha nini? Yamaanisha dunia kivyovyote tutakavyoishi, tunavyoishi katika dunia, mapambo yote tunaona kati ya dunia, fala budda min zawali, la budda itaenda na kupita, mwisho wake itaisha. Kila kitu unaona kizuri hapa duniani itafika mwisho, ile uzuri yake inaisha. Hata wewe mwenyewe wakati unainukia bado ngali sura nzuri, lakini kila miaka ikiendelea mbele sura yaanza kubadilika. Na hivyo hivyo dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ali Imran anasifu hii dunia. Suratul Ali Imran yake ya 197 anasema mataun qalil. Anasema hii dunia mfano yake ni starehe ndogo tu, ni starehe ndogo, yani distraction ndogo. Yote tunashahidilia hapa duniani, tunaona hapa duniani yote ni starehe ndogo tu, mwisho wake ni kupotea na kuisha. Lakini atizama katika aya nyingine katika Suratul Ankabut aya yake 64, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa inna dara al-akhirata la hiya al-hayawan. Anasema na hakika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala njo sehemu ya kudumu, ndio sehemu ya starehe yenye kudumu. Hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kivyovyote itakuwa dunia, kivyovyote itakuwa hii dunia inaendea, lakini tujue kama haina faida yote na vitu ni mapambo na starehe iliyokuwa fupi. Katika aya ya 6 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema sanukuruka fala tansa, hakika tutakusomea nini? Qur'an. Tutakusomea Qur'ani na hakika hutosahau, hutosahau Qur'ani. Lakini swali inaweza kuja hapa, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusahau aya za Qur'ani au Qur'ani? Tunajua sifa ya kusahau Ni sifa ya kughafilika. Je, mtume anaweza kaghafilika? Ndio maswali zinaweza zikajiuliza hapo. La, mtume hawezi akaghafilika. Lakini wanachuoni wanasema haya kama hizi au kama hii aya ya kusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya zilizokuwa mansukh, aya zilizofutwa ndani ya Qur'an, Yani kuna hiyo baadhi ya aya zilizofutwa ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia. Baadhi ya wanachuoni wanasema baadhi ya hizi aya zilizofutwa ndani ya Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuzisahau. Na katika aya zilizofutwa ndani ya Qur'an, mansukh ayatu, yani ayo mansukh, ayatul mansukha ndani ya Qur'an zinagawanyika sehemu tatu. Kuna aya mansukh ndani ya Qur'an zilizofutwa ndani ya Qur'an, ni hukumu ilifutwa ndani ya Qur'an, lakini bado tunaendelea kusoma hizo aya ndani ya Qur'an, lakini hukumu yake imeondolewa. Ile ni sehemu ya kwanza. Hivyo hivyo kuna aya mansukha ndani ya Qur'an yenye hukumu aya imeondolewa ndani ya Qur'an, yani hatusome ile aya, haipatikani ndani ya Qur'an, lakini hukumu bado yaendelea. Mfano ilivyokuja aya ya rajm, hiyo aya ya ilivyokuja Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala asoma idha asheikhu wa sheikhatu idha zania farjumuhuma, aseme mtu mzima amekwisha kuoa ama mwanamke amekwisha kuolewa akizini nje, hukumu yake ni nini? Ni kumlapide, ni kumtupia mawe hadi afe. Hii hukumu ndani ya Qur'an ilikuwa ni aya ndani ya Qur'an, lakini imeondolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameondoa, lakini hukumu inaendelea ndani ya Uislamu. Hii ni aina ya pili ya aya zilizofutwa ndani ya Qur'an. Na hukumu ya tatu ya aya mansukha ndani ya Qur'an ni aya ilikuwa ni aya, ni hukumu inaondolewa na aya hivyo hivyo imeondolewa ndani ya Qur'an. Na ni katika hizo maaya ndio utakuta mara nyingi mtume zinakusudiwa sanukuriuka fala tansa illa ma sha Allah, illa ma sha Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakaokadiria, zenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayokadiria utasahau. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakadiria Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusoma Qur'ani kisha asahau? Mwenye alimfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani wa kwanza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na wanachuoni, kutokana na dalili ndani ya Qur'an katika Suratul Rahman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya wanachuoni wanasema Mwenyezi Mungu alipoanza katika Suratul Rahman, Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala allama al-Qur'an, alisomesha Qur'an, kisha baada ya kusomesha Qur'ani khalaqa al-insan, ndio akamuumba Adam alayhi salam. Hapa kwa hii taratibu ya hii aya ya hii sura, za hii aya hii sura yamaanisha kama Qur'an imesomeshwa kabla hajaumbwa nani? Hajaumbwa na baba yetu Adam alayhi salam. Swali nakuja, alisomeshwa nani? Swali nakuja, jibu inakuja, alisomeshwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisomeshwa Qur'ani kabla hajaumbwa Sayyidina Adam. Lakini kasomeshwa wapi? Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja ni baada ya mtume ya Nabii Adam alayhi salam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesomeshwa Qur'an, amesomeshwa fil alam al-arwah, amesomeshwa katika ulimwengu wa kiroho. Amesomeshwa katika ulimwengu wa kiroho, amesomesha Qur'ani na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu anasema sanukuriuka fala tansa, hakika tutakusomesha, tumekusomesha ama tutakusomesha na hutosahau. Kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kamsomesha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna aya tunaona mara nyingi katika sira zinakuja, ni Jibril alikuja kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikra, katika suratul Iqra au suratul Alaq. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Jibril alayhi salam anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ikra, soma. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mimi sisomi. Anamueleza mara pili soma, anasema mimi sisomi. Katika Hilyatu Auliya ya Abu Nuaim Asfahani anasema kwa mara ya tatu alipoulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Jibril alayhi salam soma, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anasema nisome nini ya Jibril? Akasema nisome nini? Maana wewe unaambia mtu soma, lakini nataka umueleze asome nini.
Inamaanisha hapa huyu mwanachuoni anasema, inamaanisha kama mtume alikuwa anajua kusoma, si kama hakuwa anajua kusoma. Alikuwa anajua kusoma, lakini alikuwa anataka ajue atasoma nini. Mwenyezi Mungu alikuwa alimsomesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani. Yeye ndio alikuwa kumsomesha Qur'ani, na Jibril alikuwa akija Ramadhani akimsomesha kwa mara pili Qur'ani kwenye alamu al-ajsam. Jibril alikuwa akikuja kumsomesha kwa mara ya pili katika ulimwengu ya kimwili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni yeye peke yake katika mitume, katika watu wote ni mtume peke yake alisomeshwa na Mwenyezi Mungu? La, tutakuta Isa bin Maryam hivyo hivyo, Isa bin Maryam alayhi salam alisomeshwa hivyo hivyo. Ukasoma katika suratu Maryam kuanzia yake ya 27 mpaka 28 au na 9, utakuta Sayyidina Isa alayhi salam pindi walimjia mama yake, wale watu wanakuja waambia, ya Maryam, unakuja na jambo ya maajabu katika jamii yetu. Baba yako hakuwa mtu mubaya, hakuwa akifanya mambo mabaya machafu. Mama yako hakuwa mtu mchafu kufanya umalaya au ukahaba. Unakuja na mambo gani? Fa asharat ilayhi. Mama Bibi Maryam akamwashiria tu Isa bin Maryam. Na Isa bin Maryam alikuwa bado mdogo kwenye mahadi. Mahadi maana yake alikuwa bado kwenye berso, bado angali nazaliwa. Akamwashiria hapo kwa hapo Isa bin Maryam akasema inni Abdullah, akasema mimi ni muja wa Mwenyezi Mungu, atani alikitabu, amenipatia kitabu. Mtoto anazaliwa, alipewa kitabu vipi? Alipewa kitabu katika alamul arwah, katika ulimwengu wa roho ndio alipewa kitabu. Isa bin Maryam ni moja katika watoto waliozungumza wakiwa wadogo kwenye mahadi. Tutawazungumzia siku nyingine. Wanachuoni wanasema ni watoto 4 waliozungumza wakiwa bado wachanga, wanatoka kuzaliwa wakazungumza, na wengine wanachuoni wanasema ni watoto 6, wanachuoni wengine wanasema ni watoto karibu 10. Inshallah tutawazungumzia katika madarasa zetu zijayo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisin mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.